Promover TV, a home of testimonies.
Nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, leo ni darasa la ushuhuda linaendelea, ripoti kutokea Dar es Salaam, na ni sehemu moja hivi inaitwa Kivule Matembele ya Pili, ndiko ambapo tumepata nafasi ya kukutana na mtumishi wa Mungu mahali hapa, na kuna mambo mengi ambayo tumepata nafasi ya kuzungumza naye. Jambo la kwanza, huyu ni mtumishi ambaye unayemuona hapa mbele yako, nikwambie tu kwa haraka haraka na kwa ufupi. Ni mtumishi ambaye amepitia mambo mengi mpaka kusimama katika imani yake. Adui ameweza kutumika ama kuachilia mlango kwenye maisha yake na kumsababishia mambo mengi. Ameuza sehemu ya urithi, kukimbia sehemu nyingine kwa sababu tu ya kuingia kwa makanisa ya kinabii, yani manabii wa uongo, na hii athari ipo na Biblia inawataja, na baadaye kurudi na kusimama tena upya, kupelekwa mahabusu na vitu vingi, kupoteza nafasi za kazi kwa ajili tu ya kwamba anaamini anaenda kutumika katika mlango mzuri wa Kristo, kumbe anaingia kwenye mlango ambao unaharibu maisha yake ya kimwili, yani kwa maana ya kwamba physical life pamoja na maisha ya kiroho, vyote vinaharibika. Ni ilikuwaje ametoka mpaka amesimama sasa kuwa mtumishi wa Mungu, na anazo siri nyingi sana, kwa sababu amepita kwa baadhi ya manabii, ameelewa ile mipango na siri ambazo zipo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Kwa undani wa taarifa hii ambayo nakupa leo, karibu sana, usiwe mchoyo, mkaribishe mwingine, mwambie subscribe Promover TV aone kila kitu kinachokuwepo. Wewe umekuwa wa kwanza kuona. Mungu akubariki sana. Mimi jina langu naitwa Eric Audax, nafungua hapa na nitakaa nyuma ya kamera ili kuhakikisha kwamba sauti inasikika vizuri, picha inaonekana vizuri, na mtumishi wa Mungu anaeleza yale ambayo Roho atamwambia kuyaeleza kwa wakati huu, maana anayo mengi na pengine itakuwa ni kwa ufupi leo tunapata, lakini pia tutaendelea kupata mwendelezo na ataendelea kutupa siri nyingi tu kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu atakavyokuwa akimruhusu kuweza kuzungumza. Lakini kwa leo yako haya. Mtumishi tunayemwona mbele hapa ni anaitwa Marco Fortunatus. Anayo mambo mengi mengi mno. Karibu sana, tuambatane pamoja. Hii ni Promover TV. Umebarikiwa.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji. Jina langu ninaitwa Michael au Marco Fortunatus, ni mtumishi wa Mungu. Kwa sasa nachunga kanisa la Bwana pale hapa Kivule, Kivule Matembea ya Pili, maeneo ya Mesak. Niko pale, niko ni kanisa la FPCT. Siku ya leo nimeona ni vema niweze kushare na wewe ushuhuda wa maisha yangu, jinsi ambavyo nimepitia tokea nimeanza kuingia katika imani, kumjua Bwana Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Kuna misukosuko mingi ambayo nimepitia. Nimepita mahali kwingi na huko kote baada Mungu alikuja kuniambia alikuwa ananipitisha darasani. Mimi mara ya kwanza niliokokea kanisa la EAGT, na aliyeleta ushawishi kuokoka kwangu ilikuwa ni baba yangu mzazi. Maana kwa familia yetu sisi, baba yangu na mama yangu walikuwa katika biashara yao au katika maisha yao walikuwa wanafanya biashara ambayo ilikuwa sio nzuri. Naweza kusema ni biashara haramu, ilikuwa ni biashara ya kuuza gongo. Sasa kwa mantiki ile babangu baadaye yeye akaacha ile biashara, akawa amemwachia mama aendelee. Maana baba alifika mahali akaona kwa biashara hii sasa ngoja nimrudie Mungu. Sasa babangu akaanza kunishawishi, maana mimi ni kijana wake mkubwa. Mwanangu, nenda kanisani na maisha yako ili uweze kuwa karibu na Mungu. Lakini mimi nikawa nagoma, maana nikiangalia mazingira yale tunapika gongo, afu maana mimi najua kwamba napika gongo hataki kwenda kanisani. Na kama unaenda kanisani basi umeshaacha vyote. Sasa mimi kanagoma, nikamgomea, lakini mwisho wa siku nikaamua kumkubalia kama kumridhisha, maana alikuwa alinihimiza sana. Kwa sasa nikienda kugoma toka vile ni mbishi, kama tu niende tu nimridhishe. Nilikuwa nilienda tu kama mtu ambaye tunaenda kutembea kwa siku ya kwanza hiyo. Lakini baadaye kumbe ni Mungu alikuwa ananiita, kwa sababu mimi nakumbuka Mungu kuniita ilikuwa ilitokea mbali, maana toka hata nikiwa darasa shule ya msingi, na nakumbuka kama si darasa 5 darasa 6 nilikuwa nikisikia nikienda labda kwenye mikutano ya Injili nikasikia labda mhubiri anahubiri au anaanza kufanya maombi, nilikuwa mimi kwangu nilikuwa nikirudi njiani nilikuwa nalia sana, kama mtu ambaye nilikuwa nahukumiwa katika maisha nilikuwa naishi, japo kwamba nilikuwa bado sio na akili sawa sawa ya kutambua kwamba anayafanya kwamba labda kuna Mungu, lakini moyoni mwangu nilikuwa napenda sana jinsi walivyokuwa naomba na nilikuwa nalia sana nikijutia, nikimuomba Mungu kwamba Mungu anisaidie. Kwa hiyo kwa mantiki ile hata kwenda kanisani babangu kama alitumiwa kunihimiza kwenda. Kwa hiyo baadaye nikaamua kwenda, kwa baadaye nikakolea, nikaa naenda. Baadaye nikaamua kweli. Nikapenda kweli kuwa naenda kanisani. Lakini kwa kanisani baadaye nikabatizwa kwa maji mengi, na baadaye pia nikamwomba Mungu akanijalia kuona Roho Mtakatifu, nikajazwa Roho Mtakatifu. Maana nilifika mbali nikawa na shauku sana. Na mimi nikatamani sasa niwe mtendakazi, niwe mtumishi wa Mungu. Sasa baadaye baada ya hapo kweli kumpata, maana mimi nakumbuka nilivyompata Roho Mtakatifu ndio maisha yangu yalivyoanza kubadilika. Mimi nikawa napenda kuwasaidia wanafunzi wenzangu shuleni, maana pale huduma yangu pia wakati huo, maana mimi niliokoka nikiwa sekondari. Kwa hiyo sasa maisha yangu pale nikaanza na mimi nilikuwa najihusisha na nikawa nahubiri Injili, naweza nikaenda hata kwenye kituo cha stendi ya basi, nikasimama nikawa nahubiri Injili na watu wakaokoka. Kwa mimi kwangu ilikuwa ni kawaida, kwa neema ya Mungu alikuwa amenijalia. Ndipo sasa katika shule ambayo nilikuwa ninasoma kwa mara ya kwanza baada ya kumpata Kristo, ile shule kimsingi niliingia pale ilikuwa ni shule ambayo walikuwa tunafanya tu ibada za kawaida kama liturujia, lakini baadaye shule ile niligeuza, yani ikawa kama zile shule za seminari. Maana kumbuka wakati naingia pale shule mimi nilisoma shule ya sekondari Juhudi, wale ambao wamesoma miaka hiyo 2004, 2005 watakuwa wananikumbuka kwa jina hilo, maana jina langu shule nilikuwa naitwa Maro Fortunatus kipindi hicho. Kwa watakuwa wananifahamu vizuri. Sasa wakati naingia pale nilikuwa kwa mara ya kwanza nakumbuka jinsi ambavyo ndugu yangu ilianza pale shuleni. Tulikuwa tunafanya ibada katika vipindi vya dini kwa siku ya Jumatano. Katika mazingira yale nikaona kama kuna uhitaji, nikaona wanafunzi wenzangu wana vifungo sana. Maana ibada ilikuwa inaendelea, nikaona mwingine akawa kalipuka pepo, nikaona anachukuliwa kama anapelekwa nyuma kabisa, walikuwa wanaenda kumpepea au namna gani sielewa. Lakini kama kuna mizaa mingi ya watu kutokumuelewa Mungu sawa sawa. Lakini kwa wivu ule Bwana alikuwa nao, mimi nikaamua niombe siku hiyo. Siku moja wiki iliyofuata nikawaomba viongozi, nikamwambia jamani, naombeni mimi anahitaji niweze kutoa neno la Mungu.
Niwape wanafunzi wenzangu tushare nao maneno ya Mungu. Na kweli alivyonipa kipindi siku hiyo kweli nilisimama. Na wakasema kuna mwanafunzi mwenzetu ana neno. Siku nilimwomba Bwana, Bwana akajitukuza mwenyewe. Kweli siku hiyo wakati nilivyopanda baada ya kuhubiri, baada ya maombezi nikaanza kuambia watu hapo kuna watu hapo wana shida hizi. Kuna watu hapo wakati mwingine wanaota, wanafukuzwa, wanaota ndoto mbaya. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa na vifungo. Kwa Mungu kama akawa ananiongoza kuwa point, yani kutaja matatizo ambayo wanafunzi wa baadhi yao wanayo. Kaambia kama kuna mtu huyo ana shida hiyo aje hapa mbele. Nakumbuka siku hiyo wakati nafanya hiyo operation ya kuwaita kwamba waje mbele, wanafunzi kimsingi waga wakati mwingine wanakuwa na uoga. Sio rahisi kupita akasema mimi naenda na tatizo hilo. Maana pia anaweza akawa kama vile labda anaona kama ni aibu. Sasa mimi kitu ambacho mimi kifanya, Mungu alianza kuniongoza kuanza kwa point. Na kila ambaye alikuwa na point, alivyokuja wakaanza kupanga pale mbele mstari, nilivyoanza kuomba, yani walianza kupigizwa chini kiasi kwamba vile zile roho ambazo zilikuwa ndani yao zilianza kudhihirika. Nguvu ya Mungu inaanza kutembea kwa nguvu sana. Na mimi ndipo pale sana imani ikapanda. Mungu akaanza kufanya na mimi kazi pale kwa kiwango kikubwa. Baada ya pale sasa tukawa tunaendelea hivyo, tunawafungua wanafunzi wenye vifungo, na nikapata pia kundi la wanafunzi wenzangu pia ambao waliunga mkono, ambao wengine walikuwa ni wengine walikuwa ni KKT au baadhi yao, wengine wakawa ni hao ambao TAG AGT, tukaungana. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu ile shule ile ilikuwa haina tawi la CASFETA kwa mara ya kwanza ile shule, tukataka sasa na sisi tuweze kuanzisha CASFETA yetu na tuwe tumwabudu Mungu kwa uhuru, maana tulikuwa tunachangamana. Na kwa mara ya kwanza ndipo nikawa ni mwenyekiti wa kwanza wa CASFETA pale. Kwa hiyo tukawa tunazunguka sana mashuleni. Mashule mengi tukawa tunaenda, mimi nikiwa kiongozi wao, na tunashukuru pia mwalimu wetu mmoja katika shule ile aliungana na sisi na alikuwa anampenda Mungu. Kuna alikuwa anasali kanisa moja hapa Dar es Salaam, ni kubwa tu sitalitaja, lakini na yule mwalimu pia alikuwa anampenda Mungu, tukawa tumeshikamana naye yule mwalimu akawa yuko na sisi bega kwa bega. Kwa tunapoenda na yeye akawa pia anatuunga mkono. Tuenda shule moja pale, pale iko pale Bongo la Mboto, iko St Thomas. Nenda kuna shule moja pia pale katikati pale, sasa hivi kuna imeelekeana na ile kile chuo cha Uganda kinaitwa Q. Pia tulikuja kuna shule moja inaitwa Mbonea, pia tulipita hapa tukafanya kazi huduma. Kwa hiyo ni shule maeneo mengi sana. Kwa hiyo Mungu kwa kipindi kile nilimuona aliwafungua sana wanafunzi wenzangu na nikaleta uamsho kwenye ile shule kiasi kwamba ilikuwa nafika mahali sasa wanafunzi hatuwezi kwenda darasani mpaka tuombe tukiwa pale mstarini assemble. Mpaka tuombe ndipo tumuite Bwana ndipo twende kuanza masomo yetu darasani. Kwa hiyo namshukuru Mungu uamsho ulitembea. Na hata nilipomaliza masomo yangu pale niliacha ile kazi inaendelea pale, na hata leo naamini ile CASFETA ipo inaendelea. Sasa baada ya pale maisha yakaendelea. Sasa narudi sasa hapa kanisani kwetu, wakati pale ambapo nilikuwa nimekokea AGT. Mimi tuliendelea pale pia, mimi pia nilichaguliwa nikiwa mdogo, yani nilipewa nafasi ya uongozi kanisani. Nilikuwa ni shemas, yani nilikuwa natoka shuleni nafanya majukumu yangu ya ushemas. Kwa pia nilichaguliwa nikiwa mdogo sana kuwa shemas. Kwa nilikuwa nafanya majukumu yangu vizuri. Sasa unajua tena mambo ya ujana kadri tunavyoenda, ikafika mahali sasa nikapata mambo ya ujana, nafika mahali unajua mtu sasa umri unafika, unataka sasa upate mwenzi. Nafikiri hapo ndo changamoto sana ambayo mimi ninavyoiona, pia na baadhi pia unaweza kujifunza kwamba wakati mwingine tusihame kanisa kwa sababu ya shida au kwa sababu ya changamoto ambazo tunazo kwenye hilo kanisa Mungu ambao Mungu amekuta ametuweka, au labda maneno fulani, labda ukasikia labda umekwazwa ukaamua kuondoka. Sasa mimi kilichonikuta ni ile kama vile nahisi kama naweza kama nilikuwazika. Si kwamba ni Mungu aliniondoa pale au akaniambia labda ondoka hapa, ila ni maneno maneno ambayo yalikuwepo pale, yaliamua mimi kunifanya niondoke pale kwenye ile kanisa AGT nilikokuwa nasali, nikaenda kanisa lingine. Na kikumbuka kwa historia jinsi ambavyo mimi niondoka, wakati mimi sana naanza kukua katika umri sasa kutamani kuwa sana mwenzi wa maisha. Kuna binti mmoja alikuwa pale kanisani, nikawa tu nimempenda. Binti nakumbuka kwa siku ya kwanza nilimfuata akamwambia mimi nimekupenda, natamani uwe mwenzi wangu wa maisha. Yule binti kwa mara ya kwanza alikataa, akasema mimi kwa kweli ngoja kwanza nikaombe, mbona mimi sisikii ndani yangu, lakini ngoja nikaombe. Bwana kama ni Mungu basi ni sawa, nitakwambia. Akasema basi wewe nenda kaombe. Basi ikawa hivyo binti, lakini baadaye alinirudishia majibu akasema mimi nimeomba lakini sijasikia kitu. Basi mimi baadaye nikamwambia au kwa sababu unanikataa, najua kuna hivi vijana afika mahali sasa Unatamani kama uhurumiwe, au kwa sababu mimi ni maskini unaamua kunikataa? Akasema hamna, sio hivyo. Basi nikawa nimeacha vile. Sasa ikatokea ikawa mimi nimeacha vile na ikawa imepita muda. Tukaendelea hivyo maisha hayo, lakini baadaye ikatokea babangu akawa amefariki. Ilikuwa mwaka 2007. Alipofariki baba yangu, ndipo sasa baada ya yale baada ya ule msiba kupita, yule binti, yani inawezekana kama vile ni huruma sasa zinaweza zimuingia tena zikamjia. Ndipo baada ya ule msiba akaja akaniambia, basi mimi nimeomba Mungu ameniambia kwamba ni kweli nimekubali wewe mwenzi wangu wa maisha. Nikamwambia umekubali kwamba wewe mwenzi wangu wa maisha? Akasema yeye nimekubali. Basi tukaanza vile katika uchumba, baadaye tukaenda kwa mchungaji tukamueleza, lakini sasa baadaye kumbe, unajua wakati mwingine niseme kitu kwamba kwa vijana, ukiwa kijana na unatafuta mwenzi wa kuoa, jitahidi kumshirikisha Mungu. Mwenzi unataka kumwona, maandiko yanasema mali na nyumba mtu anaweza akapewa na baba yake, lakini mke mwema anatoka kwa Mungu. Sasa mimi mara ya kwanza nilichokifanya sikumshirikisha Mungu, ila nienda kwa macho yangu. Sasa pale kanisani ule uchumba pia ukawa kama kuna wakati tulikuwa tunapita misukosuko sana, tunakwazana hivi. Sasa baadaye na mchungaji naye japo aliupokea kukataa ule uchumba, yeye alisema kwamba hebu sasa tuendelee kuomba tumwachie Mungu. Lakini baadaye ilivyokuja kusemekana kama kwamba walikuwa wanaomba vibaya ule uchumba, ingewezekana ufe. Maana kweli kuna wakati kweli tulivunja ule uchumba mimi na yeye, lakini tena tulikuwa tukutana huko njiani tena tunaendelea tunasameheana tunaendelea, lakini kama ilikuwa na nani fulani hivi ambayo ilikuwa haieleweki. Sasa baadaye maneno yakaanza kuzuka mengi sana, maneno pale, nikaona kwamba sasa hapa hii naona sasa katika hali ile moyo wangu ukawa kama umevunjika moyo kuendelea kukaa pale, kama nilikuwa kama nimevunjika moyo fulani na maneno ya hapa na pale. Hata kuna siku moja mchungaji wangu aliniita akaniambia, baada zile rumors nyingi, maana kama kuna kitu fulani kama alinizushia, kama nilihusishiwa kwamba wewe umeonekana sehemu jioni, kwamba na alivyotangaza tu kwamba nataka kuondoka, sasa pia nani maneno kaanza kukuinuka mengi. Kaniambia umeonekana kwamba umekumbatia na binti kwenye mti muda wa jioni. Nikamwambia mchungaji, unavyoniona mimi hapa tokea nikue, tokea utoto wangu mpaka umri huu sijawahi kukumbatia kifua cha msichana. Kwa hiyo nashangaa unavyoniambia kwamba huyu aliyeniona kwamba nimekumbatia msichana huko kwamba mida ya jioni. Hiyo ilikuwa sio mimi, hiyo ilikuwa aliona kitu kingine. Kwa hiyo kwa maneno hayo nikazidi mimi kunifanya kwamba nione kama vile sasa kanisani sasa sistahili kuwepo. Sasa ndipo nikaanza kurudi nyuma, nisitaki kwenda kanisani, yani ile appetite ya kwenda kanisani ikawa kama imekwisha. Sasa baadaye pale karibu na pale ambapo nilikuwa nasali kanisa NGT, kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa amekuja kwa mara ya kwanza hapo Kivule kuanzisha kazi ya Mungu. Na mtumishi kwa mara ya kwanza alianzia kwenye maframe pale misitu, kulikuwa kuna maframe fulani hivi. Alikuwa anaitwa maframe ya Mbuya. Huyo mtumishi alianza kipindi hicho na alikuwa ni mwaka 2006. Huduma yake alianza pale. Kwa hiyo nilikuwa nikipita pale wakati kipindi hicho, sasa bado sijaamua sasa kuacha kwenda kanisani kwangu pale EGT wakati nasali, nilikuwa namsikia sana. Alfajiri akiwa naomba. Kwa hiyo ile hali nikawa namsikia. Lakini baadaye sasa kadri miaka inavyoenda akazidi kujiimarisha yule mtumishi. Maana ilifika mahali sasa akaamua kujenga. Maana pale nyumbani kwa wazazi wangu pale Kivule, alikuwa amekuja kuweka kanisa lake karibu na nyumbani kwa wazazi wangu anapokuwa walikuwa tunakaa na wazazi wangu. Kwa hiyo kwa maana ile kwa akawa amejenga pale kanisa kwa mara ya kwanza akawa ameanza. Sasa ndugu zangu wakawa wanaenda pale kusali na mama yangu pia naye akawa anaendaenda kidogo kidogo. Sasa baadaye mimi wakaniambia, bwana njoo, huyu ni nabii, ukienda atakwambia mambo yako. Kwa kuwa mimi shauku yangu ilikuwa bado ni kuendelea kumtafuta Mungu na katika viwango vingine. Basi mimi nikaamua kuvutwa. Sikuamua kwenda moja kwa moja, ila nikawa tu naenda kama kwa kujaribu tu siku moja moja. Lakini sasa kitu ambacho kilinifanya sasa nikaamua kuondoka kabisa kanisani kwangu EAGT. Lakini pia ili niseme pia ndugu mtazamaji uelewe kwamba kuna wakati pia shetani huwa anaweza akakuletea ndoto, hata manabii wa uongo wanaweza kukutengenezea ndoto na ndoto hiyo kahisi kwamba ni ndoto ya Mungu, ni Mungu anasema na wewe, kumbe ikawa ni ibilisi ndio anayesema na wewe. Nakumbuka hasa kabla sijafanya maamuzi ya kusema, tayari moyo wangu ulikuwa unaanza kama kuvutwa. Yeah, ilikuwa unaanza kuvutwa kutoka kuhamia pale kwa mtumishi. Na kuna siku nikawa sasa nimelala nikaota ndoto, nikaona kwamba tulikuwa kwenye fence hivi kama ya ukuta, alafu kulikuwa kuna mageti mawili. Upande wa kusini kulikuwa kuna geti kama la cream. Lile geti lilikuwa ni cream, lilikuwa sio jeupe. Lilikuwa kama rangi ya cream. Lakini upande wa kaskazini huku kulikuwa kuna geti jeusi.
Sasa katika lile haya mageti mawili, huyo mtumishi tulijikuta tuko kwenye lile fence. Alafu yule mtumishi akawa kama anatokea upande, mimi na wachungaji wangu hawa EAGT tukawa tuko kwenye ile fence mle ndani. Alafu karibu na ile geti jeusi. Alafu yule mtumishi huyo nabii yakawa ametokea kwenye geti lile ambalo lina rangi kama ya, sio jeupe, ukiliangalia ni rangi kama ya cream, ilikuwa sio jeupe. Alivyokuja pale akanikuta nimesimama na nilikuwa si kama vile hatukuongea kitu na wachungaji, tumesimama tu. Baadaye akaniambia, Marko, nasema naam, naona uko na wachungaji wako. Nikasema ndio. Akaniambia hivyo tu. Baadaye nilichokiona yeye akaamua kutoka kwenye lile geti la ambalo liko kama jeupe, kama ni rangi ya cream. Alafu sisi mimi na wachungaji wangu hao EAGT ndio tunatokea kwenye huu mlango geti jeusi. Sasa pale mimi nilivyoshtuka katika ile ndoto, moja kwa moja, hata kama ungekuwa na wewe mtazamaji ungesema hapa Mungu anaongea na mimi kwamba huyu mtu mtumishi ndio sahihi, ngoja nimfuate. Kwa sababu mbona sisi tumetoka kwenye geti jeusi. Kwa micho nilichokifanya nikaamua kuhamia kwa huyo nabii. Na nilianza naye katika hiyo kazi ya Mungu, ilikuwa rasmi ni 2008. Niamua kujiunga naye. Na alinikuta akiwa yuko katika hali ya mchanga tu chini kwenye mabati. Kwa hiyo tukaanza naye kazi, nikaamua kuanza kazi moja kwa moja. Kule jito jaribu kunifuatilia na kule na sikuondoka tu kama vile labda kuna nini kana hiyo kikao kabisa nikawaaga. Jamani mimi naondoka sasa. Naona hapa tena sitakuwa na ninyi, kwa hiyo mimi nikawaaga. Lakini sikuondoka na kwamba labda nimependa, ila ni hizo hali za kukwazika na namna kama kukwazika fulani. Na sikumshikisha Mungu kwa sababu kama mara ya kwanza kwa Mungu ndio aliongoza nenda pale, maana yake itakiwa nimuulize Mungu. Kama pale nimefika nimehisi mahali labda hapa ni pamekuwa na maneno maneno, itakiwa labda nipige goti nimuulize Mungu kwamba Mungu, sasa hapa naona pamekuwa hivi, niende wapi? Na Mungu angenipa jibu yamkini, angeniambia tulia au fanya hivi. Na wakati mwingine changamoto zipo kwa ajili ya kututhibitisha pia. Tunapochukua maamuzi sisi wenyewe tukaamua aidha tumekwazika, tukaamua kuondoka mahali unapokuwa tunasali, hatukumuuliza Mungu kwa sababu tumekwazwa. Mwisho wa siku unakuta Mungu hayuko na sisi tunakoelekea. Kwa unakuta tunaangukia kwenye makanisa mabaya, kwa manabii wabaya. Ezo na uko kanisani ukaamua kuondoka kwa sababu umeomba Mungu sana akupe labda mtoto au unahitaji labda hitaji fulani, umeomba Mungu muda mrefu ukasema hapa mimi sioni Mungu hajanitendea, ukaamua kuondoka. Hicho sio kigezo cha kufanya uondoke kanisani, maana ambapo unahisi kwamba ni sahihi na Mungu alikuongoza kwa mara ya kwanza uende. Ama ukasema labda nimekwaza, wananisema vibaya, au ukasema mchungaji labda anakusema vibaya, au mchungaji labda hakupendi au ashika kupendi. Hiyo sio sababu wala kigezo. Inawezekana shetani ameshaona labda mbele yako kuna muujiza mkubwa tu ambao labda bado kitambo kidogo uweze kupata. Sasa atafanya vitimbu hivi kila namna ili wewe uweze kutoka upotee njia. Maana pia maandiko yanasema lazima fitina ziwepo kwenu, ila waliokubalika wawe dhahiri. Kwa mimi nilichokifanya nikaamua kuondoka na nikajiunga na huyo nabii kuanzia mwaka huu wa 2008. Yule mtumishi alikuwaga na chuo chake. Kwa mara ya kwanza nilivyojiunga pale, nikuingia tu muda si mrefu akanipaka mafuta kwa mwinjilisti. Nikawa mwinjilisti wake pale kwa lile kanisa. Lakini baadaye alikuwa na chuo chake akajaribu kuongea na mimi ili niwe na nikawa mhasibu, nikawa namfanyia kazi ya uhasibu kwenye chuo chake. Lakini baadaye labda pia niseme kuna wakati nilikuwa nakaa, wakati mwingine nilikuwa nafika mahali najuta mpaka nanungunika mbele za Bwana, nasema kwa nini Mungu aliamua kunikutanisha na huyu mtu? Maana ni kama kwa sehemu aliyeharibu sana maisha yangu. Maisha yangu ya naweza kusema ya kiprofessional. Hivi leo ningekuwa either ni mwalimu professional au ningekuwa labda ni polisi. Ama hata singekuwa yeye, hata ningekuwa labda ni famasia. Lakini katika hizo zote ninazokueleza ndugu mtazamaji, aliniharibia future yangu huyo mtu kwa namna fulani. Aliniharibia. Maana wakati ndo niko pale, niko naye namfanyia kazi zake hizo za uhasibu, ilipatikana fursa mimi ya kwenda kusoma ualimu, na tayari nikawa nimeshafanyiwa kabisa mpango kabisa, na itakiwa niende nikasoma mafunzo ya ualimu Mtwara. Hasa kwa sababu mimi nilikuwa namwamini kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu na huenda naweza nikatafuta ushauri kwake, kwamba sawa, nipo kwenye huduma na nipo hivi nafanya kazi. No, kwanza kabla hiyo ya huo ualimu, kabla huo ualimu nilikuwa na kuna mafunzo fulani nilianza. Na mafunzo nilianza ya kusomea uhasibu. Ya kusomea uhasibu. Baadaye ya sorry, hapo nitakuwa kidogo nilikuwa nimejisahau kidogo. Wakati sasa nimepata fursa, naam, nilikuwa ni fursa ualimu, ndipo ambapo aliweka gepo au aliniwekea kikwazo ili mimi nisiende, alafu akawa amenitafutia mpango wake yeye. Akasema sasa sikiliza wewe, Usiende wewe walimu, kwa sababu kwanza akaenda sasa akaanza kukash. Akaleta yani akatengeneza mazingira fulani kama vile ile ule walimu labda nitakwenda kuteseka huko. Au walimu sio kazi nzuri, kwanza huko utanani, wewe acha tu usiende, mimi nitakufanyia mpango, tafuta chuo cha uhasibu, kwa sababu pia mimi katika kusoma kwangu sekondari nilisoma masomo ya science nilisoma, maana shule yangu ilikuwa inachukua mchepuo yote, lakini pia masomo ya biashara pia nilisoma. Akaniambia tafuta chuo usome, uende ukasome, uongeze kozi yako ya uhasibu, upate usome uhasibu. Basi kwa kufanya vile mimi nikaacha. Maana kumbuka kule nilikuwa nishafanya mpango kabisa kwenda kusoma ualimu. Na tayari nikaambiwa kabisa wewe nenda, document zako zikishatangulia nenda kule kule. Yaani ni mimi kitendo ilikuwa ni kuchukua tu nauli yangu na kuondoka kwenda kusoma. Kwa hiyo akawa akaniblock. Nikaanza pale kusoma kwa mara ya kwanza nikajilipia mwenyewe ada. Ilikuwa ni chuo pale, ilikuwa pale Temeke. Nikajilipia ada, nakumbuka ile ada ilikuwa 75,000 kipindi hicho kwa mara ya kwanza. Kwa ile grade ya kwanza. Ilikuwa kama ni miezi mitatu au ya kwanza. Nikijua kwamba ameniambia kwamba nitafute hiki chuo ili yeye aweze kunilipia, kwamba yeye ataniendeleza. Baada ile ada kulipwa, maana kipindi hicho nilikuwa nakaa na mama yangu, ilikuwa bado ni kijana tu, nilikuwa bado sijaoa, nilikuwa niko bado na mama yangu. Mama yangu alipambana akapata ile pesa, nikaanza masomo. Nilivyoanza yale masomo, iende kama miezi mitatu, yale masomo yalivyokwisha, I mean ile hela ilivyokwisha, ile ada, sikusikia tena nilivyokuwa naendelea kusoma, kwa sababu yeye alidai kwamba atanilipia. Hata kuniuliza kwamba hiyo pesa ile umepata wapi ya kwanza hajaniuliza. Na baada kuona nimesitisha kwenda shuleni baada ile ada kuisha kwa miezi mitatu ile, hakuniuliza tena bwana masomo hayo uhasibu inaendaje, wala kusema chukua pesa hii hapa nenda endelea kwenda, bwana mimi nikuahidi. Alikaa kimya. Alikaa kimya kana kwamba hakuna kitu kabisa, wala kana kwamba ni mtu ambaye hajawahi kuongea na mimi kitu chochote. Kwa hiyo na mimi kuona vile, na mimi sikutaka kumgasigasi, na mimi nikamwacha. Kamwacha, mimi nikaendelea tu na kazi kawaida. Maana nilikuwa bado naendelea na kazi huko na nani na naenda kwenye chuo chake, maana alikuwa na chuo chake kilikuwa chini ya VETA. Ilikuwa ni chuo cha kompyuta, ilikuwa pia ni English course na masomo mengine baadaye course zingine zilikuja kuzianzisha. Basi mimi nilichokifanya mimi nikaacha, sikumuuliza tena. Tukaenda hivyo, maisha yakaendelea. Baadaye sasa ikafika wakati nikapataga tena fursa nyingine. Baada ya miaka kupita nikapata fursa nyingine kwenda kusomea. Baada maana Mungu aliona kwamba ile fursa ya kwanza imeshaharibiwa. Nikapata fursa nyingine kwenda kusoma nani hii kozi ya polisi. Na nifanyie mpango kabisa na ndugu yangu. Akasema wewe nenda. Nilivyomwambia akacrash tena, akasema wewe achana nayo hiyo polisi, wakati mwingine ukasema sana juani. Inapopatikana fursa yeye anakupa fursa zake au anakupa kipaumbele chake kwamba wewe acha tu au nitakupa nani, utafanya hiki utafanya hiki. Lakini mwisho wa siku nakuta hatekelezi kile ambacho nakuta nafanya. Kwa hiyo nikajikuta mwisho wa siku maisha yangu yameishia hivyo katika upande wa professional. Kwa hiyo sikufaulu kwa mara katika hivi vitu ambavyo nilikuwa nimepata. Lakini badala yake ni kama mtu ambaye alikuwa ananitumikisha. Maana kuna wakati kwenye kile chuo chake ilikuwa nafika mahali anaweza leo akakwambia kaa kanisani, acha kazi. Yaani ukakuta tu anakwambia nenda kanisani pale kuna majukumu uyafanye. Hapa sasa hivi kazini hapa acha kidogo. Maana sasa unapokuwa unaacha kazi, maana pia ilifika mahali sasa, labda pia nirudi tena nyuma kidogo. Baada hapo pia niliomba Mungu, maana yule mchumba wa kwanza ule, baadaye pia nikuja kujua kwamba Mungu hakuwa mapenzi yake kwangu. Nikuja kuachana naye, na ndipo sasa nikaamua nipige goti niombe. Maana hiki ninachokisema, ijapo Mungu aliniambia hivi kwamba, maana Mungu alikuja kuniambia baadaye kwamba ijapo wewe uliniacha ila mimi sikukuacha. Mimi kitendo kile nilichotoka kwenye ile kanisa nikaotoka pale kwa si katika mwongozo wa kimungu, bali kwa akili zangu tu na kwa sababu ni kwazo. Lakini Mungu yeye hakuniacha. Na kama Mungu kweli angeniacha katika yote ambayo nimepitia leo hii, yamkini nisingekuwa hai hivyo ambavyo nasema hivi. Lakini baadaye Mungu aliendelea kuwa na mimi. Maana kwa sababu mimi nilikuwa dhima yangu nilikuwa najua namtumikia Mungu, na hata huko nilikuwa ambako nilikuwa nimeenda najua kwamba niko na mtumishi wa Mungu. Lakini kimsingi alikuwa sio mtumishi wa Mungu kama mimi ambavyo nilikuwa nafikiri. Lakini katika kuoa kwangu pia baadaye niliamua kupiga goti, nikaamua kufunga na kuomba. Sasa nikaamua sasa kuacha ile michezo ya kwanza kuangalia nje, nikaamua kufunga na kuomba nimuulize Mungu anipe mke sahihi. Na ndipo Mungu kweli akaamua kunipa mke, na Mungu alinipa kabisa kwa jina. Wakati nilikuwa kanisani Mungu akaniambia mke wako ni fulani.
Akanitajia kwa jina kabisa. Ndipo sasa hiyo process nyingine ilifuata kuanza kutafuta sasa huyo huyo unayeambiwa fulani kwa jina kabisa nake huyu ni nani. Lakini baadaye Mungu alinisaidia kweli, ikawa nikampata mke wangu ambaye Mungu alikuwa ameniahidia na tukafunga naye ndoa. Sasa maisha ya ndoa kaanza, nina mke na hapo pia bado nafanya kazi kwa huyu nabii. Sasa hapo fikiria kwamba na mke, na kuna wakati nafika mahali naambia kwamba acha kazi njoo kae kanisani. Na ukikaa kanisani pale maana anachokifanya nini? Pale kazi umeshaacha, maana mshahara hulipwi tena, maana si umeondoka umeacha kazi, maana huko kanisani. Kwa unafanya kazi ya Bwana. Na kwa kuwa mimi nijua kwamba kwa kuwa yeye sasa ndo kaniachisha yeye kazi na mimi niko chini yake, yeye ni baba yangu wa kiroho. Kwa hiyo nijua kwa kuwa najua na mimi ni mume kwa mke na ni baba wa familia, najua kwamba anajua kabisa kwamba na mimi nina mahitaji yangu nahitaji. Kwa hiyo atahusika aidha kama ni kuniwezesha kwa sadaka ambazo zinatolewa, maana mtu anapokuwa anakuachisha kazi anakuambia kana kanisani na ulikuwa unafanya kazi, maana yake amejitathmini kwamba anaweza kukusaidia, kukusupport. Lakini badala yake kuna wakati ilikuwa ikifikia hata chakula kikiisha, ukimwambia sasa pesa hatuna hata pesa ya matumizi, anaweza akachukua 30,000 akwambia chukua hii hapa, kanunua chakula. Hiyo fikiria ni 30,000, 30,000 kiasi kwamba inaweza kachukua imekaa sana labda wiki mbili tu, yaani mmejitahidi sana. Lakini ilikuwa ukimwendea tena kisha isha nakwambia wewe pesa nimekupa itakiwa tukae hata mwezi mzima umetumia tumia jana, kama vile anakuona sasa kama vile mtu ambaye ni mfujaji wa pesa. Ilikuwa ni hali ya unyenyekevu, yani kama ni mtu ambaye alikuwa anatamani sana uende umnyenyekee, yani ni mtu wa kunyenyekewa sana. Yani anatamani ukiwa na mahitaji umwendee, baba nina hiki, nina hiki. Kwa hiyo anaikuwa ni mtu wa kukuzuia usifanikiwe katika kile ambacho unataka kukifanya. Kama ulikuwa na kazi nakwambia acha kazi, njoo hapo kanisani. Anatamani wewe umpige magoti wakati wote umwambie baba nataka hiki. Ukienda kama leo sina hiki, leo sina hiki. Lakini ilikuwa namna ambavyo ya hila ya kumharibia mtu maisha. Kweli mimi kiasi fulani maisha yangu yaliharibika, hayakuwa na sikufurahia actually toka nifike katika kwa yule nabii, sikufurahia maisha yangu. Maisha yangu yalikuwa katika hali ya ugumu sana. Nakumbuka sasa katika baada ni tuishi hivyo katika hali ya manyanyasano. Leo unaambiwa kaa kanisani, kesho unaambiwa rudi kazini. Na ukija kanisani ulipi mshahara ambao ulikuwa unaishi ulipo kule. Kwa hiyo hata kama ulikuwa na malengo yako mengine ukuta anakufa, unakaa vile unakuwa unaanza moja. Tukaenda hivyo sasa ikafika mwaka 2013. Maana hizo nyakati zote ambazo nakwambia ndugu mtazamaji, nilimkuta akiwa katika hali ya mabati kabisa na vumbi. Na tulipambana naye katika kusema tunamtumikia Bwana mpaka akaamua mpaka kusemesha na gorofa. Na stage ile aliona tulikuwa tunapambana, beba zege, yani utumwa mzito. Wakati mimi mnafunga na kuomba, ili mradi muombe kazi ya Mungu, unajua kwamba tunamtumikia Mungu, iko siku tutavuna thawabu. Ile thawabu yenyewe unakuja kuivuna ni mateso. Na ilivyofika mwaka 2000 na alinichagua katika ngazi tofauti, mara mwinjilisti, mara sio mtendakazi, kwa hiyo hivi tunaenda hivyo. Ilipofika sasa nakumbuka mwaka 2013 ndipo aliamua kuwa na mfumo fulani. Kuna mtumishi mmoja kule Nigeria. Mtumishi sasa hivi hayupo duniani, mtumishi mkubwa tu. Yule mtumishi alikuwaga ameweka watendakazi chini yake, wasaidizi wake, na akawaita kama wise men, na walikuwa ni watano. Sasa huyu naye akauiga mfumo huo, na sisi akaamua kutuchagua watumishi watano chini yake, na akatuita manabii wadogo, na akatuita ni YP, yani Young Prophets, na ambao walikuwepo miaka hiyo ya 12, 13, 14 watakuwa nafahamu hicho kitu. Tukawa na manabii wadogo, yani kwamba akitoka yeye ndo sisi hapa. Yani na tulifanya naye kazi wakati mwingine pia alikuwa anatuma, anaweza kutuma tuenda hata redioni. Tunaenda tunaweza tukaenda kwa niaba yake tukahubiri na tukatoa matangazo ya huduma na watu wakawa wanakuja kupitia na matangazo. Sasa baadaye tulivyo katika ile rank ya YP, kweli tulipakwa mafuta na kweli tukawa tunatumika kwa nguvu zote, kwa sababu najua ninamtumikia Mungu. Wakati meza mimi ninachokumbuka sasa baada ya ile rank ya YP ile, Mungu kweli akawa na naweza kusema ni Mungu. Unajua wakati mwingine Mungu pia katika ujinga pia Mungu anaweza akasaidia watu wake. Kweli watu walikuwa wanakuja wanafunguliwa sana, kwa sababu Mungu ili mali inatajwa jina lake, lazima yani jina la Yesu huwa lenyewe linajitetea hata kama natajwa kwa hila. Kweli Mungu alikuwa anaponya watu wake, Mungu alikuwa anawafungua watu wake. Ilipofika sasa mwaka 2014, mwaka 2014 ndipo sasa baada kuona huyu mtu sasa, baada ile rank ya YP, yeye sasa alianza kuhama. Unajua watu wanasema hata mbuyu unaanza kama mchicha. Yaani kuna wakati unaweza ukaotesha, labda nichukulie nini, yani mfano labda nisemeje, yani kuna mti fulani unaweza ukaufananisha kama ni, yani ukahisi kama ni mzabibu, labda nichukulie mfano wa mzabibu. Unaweza ukaanza huko chini ukahisi kama ni mzabibu wa kawaida, kumbe kadri inavyokuwa kubwa na kuwa ni mzabibu mwitu. Na sisi ndivyo hizi huduma za mwanzo. Naanza kama vile nahisi kama vile ni watumishi, lakini kadri ninavyokuwa napanuka Ndipo sasa baadaye nakuja kudhihirika kwamba kumbe hili halikuwa zabibu la kweli, bali ilikuwa ni mwitu. Sasa baada ya kufika mwaka huo akaanza sasa kuhama, yani kwanza safari za kutoka zikawa nyingi, huku kwenda huko Nigeria, si wapi wapi wapi, kumbe zote zilikuwa ni connection zake ambazo pia zilikuwa sio nzuri. Maana watumishi ambao alikuwa nao katika hizo sehemu, wengi wao walikuwa sio watumishi wa Mungu. Sasa ndipo sasa yeye sasa kiwango chake sasa cha utendaji wa kiroho kikaanza kuwa kidogo, maana sisi ambao alikuwa ametuchagua na tulikuwa na kweli tunamaanisha tunamtumikia Mungu kweli. Kwa hiyo tukaanza kama kuwa na nguvu, maana pia hivi vitu baadaye Mungu alikuja kuvifunua hata kwa watu wengine pia. Ilifika mahali sasa akataka divert, aanze kwenda katika sasa ajidhishe sasa, maana hao watu waga wanapewa na hisi waga wanapewa kipimo na agano kwamba utatumika ndani ya miaka hii afu baadaye tutaachilia kitu ambacho unakitaka wewe. Sasa ilipofika mwaka huo 2013 14, ndipo sasa hata ilifika mahali akaanza kutuzuia tusifunge. Yaani kuna siku moja nakumbuka tulikuwa tuko mle ndani kama YP tulikuwa tunaomba. Unajua kikawaida mimi nachoelewa ni kwamba kama mimi ndio mchungaji mfano, alafu na watenda kazi chini yangu, wasaidizi wangu wa kazi ya Mungu. Mfano nikiwakuta wako ndani wanaomba, mimi sitajaji. Kwanza mimi nitamshukuru Mungu kama Mungu asante umenipa watenda kazi ambao wananisaidia kuomba. Sasa yule mtu yeye alikuwa ni kinyume. Maana ifika mahali aliona kama sasa yeye nguvu yake anazidiwa. Maana kuna siku moja alikuta mle ndani tunaomba, akatuuliza nani kamwambia muombe? Mimi niwapa ratiba ya kuomba. Na akasema kwamba yote atakataka kuomba au anataka kufunga lazima aniambie. Yaani akatuwekea limit hata kufunga kwamba tumwambie leo mtumishi, baba leo nina ratiba hii nataka nifunge na kuomba. Kitu ambacho sio sahihi. Maana yake sasa ni kama alifika mahali alikuwa sasa anataka kutudhibiti kwamba tusije tukamzidi kiwango ili yale anataka kuyafanya pale madhabahuni ayafanye, tusije tukamzidi nguvu. Lakini mimi kwa kweli ilifika mahali yale masharti yake mengine kama mimi siyafuati. Kwa mfano nikataka mimi nitaka kufunga, nilikuwa simwambii kama mimi nataka kufunga. Kwa mfano kuna kipindi nilifungaga siku 40. Siku 40 na sikumwambia mpaka baadaye nitakuja kueleza. Alikuwa anamuita mke wangu anamwambia mume wako kiburi, kwanza anafunga haniambii. Wewe mke wake anakuambia. Yaani kama kuna nani fulani uchonganishi kwenye ndoa. Sasa ilifika hiyo mwaka 2014 aliamua kuivunja ile YP. Aliamua kuivunja ile YP kwa sababu kama ninavyokuambia aliona kuna baadhi yetu pale tunapokuwa madhabahuni tunamharibia. Kwa aliamua kutushusha, yani atutoe tusiwe karibu yake ili aendelee kuruhusu ule uovu wake na nguvu zake zile ambazo ameamua kuziruhusu zianze kufanya kazi kwenye ile kanisa. Sasa mimi nishangaa tu kile kikundi kikavunjwa, kwa sababu kilivunjwa bila sababu. Unajua kama mchungaji anapokuwa anatoa labda mashemasi au wainjilisti, akija kuvunja ile kundi la wainjilisti lazima kuna sababu, hizo wamefanya dhambi au labda wamekaidi maagizo fulani ambayo kawatuma wafanye kwa ajili ya kazi ya Mungu wameshindwa. Lakini sisi ilikuwa sio hivyo. Alivunja tu bila sababu yote na labda ajitafutie sababu zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo alivyovunja, sisi baadhi yetu wawili akatuondoa. Wakabaki watatu. Katika wale watatu akaongezea na wanawake na akawaita sio tena manabii wadogo, akaamua kuwaita wainjilisti. Sisi wengine akaamua, ona pale tayari kulikuwa kuna kama kibalkoni juu, ilikuwa kama kigorofa. Sasa mimi nilikuwa nikienda na baadhi na sisi hata washirika walikuwa wanajiuliza, watumishi na wengine walikuwa wanaugua, mbona hawa wamekaa kule juu? Kuna watumishi wamefanya nini? Kwa hiyo kuna sababu ambayo ya wazi kusema kwamba wamefanya nini, kwa nini wameondolewa. Basi mimi kana najikalia kule zangu. Kumbe hapo ndipo sasa uovu sasa akaanza kuruhusu uanze kuchanganya. Maana kubwa siku moja wakati niko pale juu, niko na mwenzangu nimekaa, ghafla alikujaga mama mmoja. Yule mama sikujua alikuja kuja vipi. Binafsi yangu sikumuona alivyokuja. Ila mimi nilichokuja kushangaa wakati sasa yeye ule zile nyimbo za kuabudu sasa zimeimbwa, sasa ndo tunasubiri sasa yeye ashuke ili aje kuhudumia watu. Ghafla alivyoshuka kutoka ofisini kwake na shuka sasa madhabahuni, ghafla nikasikia sauti ya mwanamke mmoja anapiga kelele akilia, asema nabii nisaidie, nabii nisaidie. Sasa alivyoshuka yeye, alifika madhabahuni anasema nani, nani, yuko wapi, yuko wapi? Ah, yuko huku, nabii nisaidie. Akashuka kutoka kule madhabahuni akaja huyu mwanamke alikuwa amekaa nyuma kabisa huko. Kumbe mwanamke alikuwa amelazwa kwenye kama kigodoro, si kwa mkeka ule, si godoro pale chini. Nikasikia anakemea kwa jina la Yesu, toka, amka. Baadaye nasikia ghafla mwanamke yule anaamka anaanza kukimbia, kanisa linashangilia. Sasa baadaye ndio nikuja kufahamu kwamba yule mwanamke si kwamba kweli alikuwa na tatizo la kufanya alale pale chini mpaka aseme nabii nisaidie aje muombee aanze kukimbia na niko anaanza kukimbia. Kumbe mwanamke alipangwa, na nitakuja kueleza kwamba alifanya fanya vipi. Hii si nilijuaje kwamba alipangwa mwanamke. Sasa maisha yakaendelea. Baadaye sasa mimi nilivyoona vile Nikaamua kwa kweli asikuwa tena ile nguvu ya kuendelea, yani nikaona kama vile sasa kama vile hakuna ushirikiano katika utumishi. Basi maisha yakaendelea, lakini baadaye tena baada ya kutoka katika rank ya YP ya utumishi kama kawaida yake, akaamua tena kunirudisha kule. Maana kweli mimi katika kile chuo chake nilikuwa kweli najitahidi kweli katika ile hofu ya Mungu nilikuwa nayo, na alikuwa mwenyewe mpaka anakiri. Hata baadhi ya wafanyakazi wake walikuwa nao walikuwa mimi mpaka walinipa na jina kanisa Baba Paroko, kwa sababu nilikuwa nadhibiti matumizi hata fedha katika pale vitabu nilikuwa nafuatia. Sasa lakini alikuja kipindi kunitoa mimi aliibiwa sana. Sasa baada ya kutoa tena kwenye hiyo renki akanishusha tena chini, akaamua kunirudisha kwa sababu najua nikimrudisha huyu kule ofisini kwangu kutakaa vizuri. Akanirudisha tena ofisini. Unajua mtu ambaye alikuwa amezoea kutumika ni kama ni namna fulani pia kutafuta kukuharibia kihuduma. Yaani umezoea siku zote uko na watu na utumikia watu, uko na Mungu unatumika mbele za Bwana, alafu ghafla unaamua kuachishwa ile kazi, unaenda kufanya kazi nyingine na Mungu akutuma. Yaani hiyo kwanza pia, kwanza nakutafutia mashambulizi, alafu pia unashuka kiroho. Kwa hiyo utajikuta moja kwa moja utajikuta unakuwa mtu wa kawaida, na hata inaweza akachukua yani ukashangaa tu unafanya vitu ambavyo si, kwa sababu kwanza shetani ataamua kushambulia. Kwa sababu muda wote ulikuwa katika reki ya kutafuta Mungu. Kwa hiyo ni kama namna fulani kutafuta upooze kiroho ili usio na mwelekeo. Lakini mimi sikujua nia yake. Mimi nikaacha tu. Sasa ilivyofika mwaka 2014 mwishoni kuelekea 15 mwanzoni hapa mwaka mpya. Nakumbuka siku hiyo alikuja na masharti, ilikuwa kama vile ni mwaka mpya. Ilikuwa nahisi ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2014. Sasa ilikuwa ili ndo tunaingia mwaka mpya. Siku hiyo alikuja na masharti yake, anasema Mungu alimwambia. Kwanza alichokisema alisema kwamba Mungu amempa masharti, alikuwa matatu yale kama sijasahau, japo ninavyokumbuka mimi ni mawili. Alisema kwanza, alimwambia kwanza atakaye kuwa mlegevu, atusomee kitabu cha Yeremia kwamba amelaaniwa afanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kwa hiyo akasema Mungu amesema mwaka huu, maana yake akimaanisha mwaka 2015, atakaye kuwa mlegevu kwenye kazi, huyo Mungu anamlaani. Lakini pengine akasema, lakini pia Mungu amesema atakayesema uongo huyo, yani huyo anaenda kufa, yani kwamba kuna adhabu ya kifo alafu na adhabu ya laana, kwamba huyo anaenda kufa, atakayesema uongo anakwenda kufa, Mungu anampa mapigo mabaya. Sasa pale kama watenda kazi na tumemzoea kwamba ni mtumishi wa Mungu tena ni nabii. Siku zote waga anasema vitu, japo katika nabii zake hata mimi kutoka niko pale sijai kutabiriwa vitu vya maana vyenye kuleta ushindi maishani mwangu. Sijai kuona hicho kitu. Basi sisi tukaishi maisha yale, tukijua kwamba tuna agano kwa watu, tukawa tuko makini. Baadhi yao ni mimi hapa nilikuwa niko makini na ile kauli. Mimi nilikuwa naizingatia sana. Sasa ilipofika mwaka 2015 mwanzoni, alikuwaga ameweka program fulani ya partnership, yani nasema wale nini mapartner au kwa Kiswahili si tuiteje, kwamba wale ambao unakuta kama wanambebea maono, ma partnership, yani akaweka kama partnership fulani. Sasa wale walikuwa kama vile wanatoa sadaka, yani kwanza wanakuwa na ibada maalum, na ilikuwa kama kuna kiingilio, yani uwe partner lazima uwe na kiingilio cha kuingia, na alikuwa anaombea maombi maalum. Sasa nilivyoona vile nikasema labda kwa sababu maisha yangu hayafanikiwi, labda mimi nijihusisha na huu partner, labda mimi nitamuona Bwana. Kwa na mimi sikio nikaa nimedhamiria na mimi kujiunga, japo naweza sasa pia Mungu lile hakulipenda, na labda Mungu hakulitaka. Na siku hiyo wakati mimi nimejiandaa sasa, nasema leo ni partnership, ilikuwa ni siku ya Jumamosi nakumbuka. Nikaandaa elfu yangu 30 na ilikuwa ndio hiyo hiyo, yani nilikuwa naichukua kwa imani, nasema kwamba nakwenda nikamuone Mungu, kwa sababu nilikuwa na maisha magumu sana, japo kwamba nilikuwa nafanya kazi lakini mshahara wenyewe kwanza ulikuwa hautoshi, lakini pia na mahitaji mengine yalikuwa hayakidhi, lakini nikasema na mimi nataka nikamuone Mungu. Siku hiyo sasa nimejiandaa, bado nilikuwa ni kiongozi tu. Kati sasa ndo tuko mle ndani, ofisini tumewahi mimi na mwenzangu mmoja. Tulikuwa tuko mle wawili, wenzetu walikuwa bado hawajafika. Na yeye akawa amewahi, siku ilikuwa ni baada ya Jumamosi na aliwahi. Yeye akatangulia akawahi. Baadaye akaja mle ndani tulikuwa tumekaa sisi ambao tulikuwa katika link hiyo ambayo nimekutajia. Akatuliza, akaja na funguo ya gari yake. Akasema mama yuko nyumbani, nimemwacha mama nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi hebu mmoja wenu hapo, hebu akamchukue mama. Nani anajua kuendesha hapa gari? Mimi na mwenzangu tukakaa kimya. Hatukujibu chochote. Mimi na sio kwa mimi nilikuwa sijui kuendesha gari. Mimi gari nilikuwa najua kuendesha, ila mimi nilikuwa sina leseni. Kwa hiyo sikutaka kuwa ukaramkia kusema labda nipe mimi. Kwa hiyo kwanza nikakaa kimya. Baadaye akasema mnakaa kizembezembe kiasi sala. Mjue kuendesha ninyi magari. Hapa si mtafuteni mtu akamchukue mama yuko nyumbani. Lakini inaposemekana baada ya kuona, kwa sababu nikueleza mwanzoni, Alivyoona kwamba anataka kufanya mambo yake ili afanikiwe, kuna kitu alikuwa alikidhamiria kwangu kibaya. Baada ya kuvuruga vuruga ile renki ya huyo utumishi ambao tulikuwa nao, akaona hajafanikiwa bado. Lakini pia kuna kitu kibaya, na baadhi ya pia watu walionyeshwagwa kwamba kuna kitu kibaya kikusudiwa kwangu kifanya. Maana pia nakumbuka pale, hata nikirudi nyuma, ndugu mtazamaji, kuna baadhi ya vijana ambao nakumbuka pia walikuwa pale, walikufa vifo vya ghafla. Mfano kama kuna kijana mmoja namkumbuka sana huyo kijana. Yaani ilikuta tu ameumwa tu kichwa, yani kichwa kidogo akawa amekufa. Na kifo chake kilikuwa cha kutatanisha sana. Na hata baada alivyokufa yule kijana bado tu, yani wakati mwingine unakuta huku mle kanisani unaweza ukamuona huyo kijana. Lakini pia wako pia una wengine, kwa sababu pia ninavyokueleza hata pia wako baadhi. Mfano kama kuna siku moja tukawa tunaomba, kuna mmoja akawa anatoa siri yake, anasema kwamba baadhi ya watu ambao wamekufa wakiwa pale, wengine wapo. Hiyo mimi kwangu haijanipa shaka, naelewa kabisa nini ambacho kinasemwa na nini ambacho kinaeleweka. Kwa hiyo baada ya pale alijitahidi na mimi kutaka yamkini kunitoa kafara, naweza nikasema. Ila alishindwa kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yangu tokea mbali. Na aliona mimi ndio mpinzani wake mkubwa. Japo mimi nilihisi kwamba ni rafiki yangu, niko naye kama baba yangu, tunafanya kazi na kumbe alikuwa na malengo yake mengine. Sasa siku hiyo sasa ambayo nilikuwa sema ni siku ya partnership, huyu mwenzangu alichukua ile funguo, alimkabidhi funguo akasema mtafuteni basi mtu akamchukue mama yuko nyumbani. Alivyozunguka muda mrefu nikaona kwamba hampati mtu. Mimi nikamwambia nipe hiyo funguo. Kwa sababu mimi ngoja mimi nikamchukue mama. Kwa hiyo nikaamua kujipa ujasiri, nikasema ngoja nichukue tu hii funguo niende. Nikawasha gari, nikaenda nikafika mpaka nyumbani kwake. Kwenye geti kafunguliwa nikaingia. Nikauliza, ilikuwa nikuta kuna mtoto, nikamuuliza mama yupo? Akasema mama hayupo. Mama hayupo, wakati nimwambia mama yuko nyumbani atakiwa aje kuchukuliwa. Mama ameshaondoka. Nilichokifanya nikageuza gari nikarudi. Sasa pale maeneo ya Matembele pale kuna kona moja pale unakuta kuna bodaboda wamejipanga pale. Walikuwa wanapanga pikipiki zao pale. Sasa nilivyokuja lile gari, wakati sasa nataka nikate kona niingie, yani huku nyuma yangu ni kama kwamba kuna mtu alikuwa na alisukuma lile gari. Yani wakati mimi nakata kona ikakataa. Yani kuna mtu alikuwa na push ile gari liende likavamie zile pikipiki. Na ndivyo ilivyokuwa siku hiyo. Ni kama vile ni mapepo alijipanga pale, si ni mashetani alitumwa pale kutaka kunifanyia sasa kitu ambacho alikidhamiria yeye, naweza nikasema. Kwa hiyo ile gari enda likapush pikipiki moja wapo, alafu pikipiki hiyo moja ilivyoanguka ikaangukia zingine zikaangukiana. Na katika hizo pikipiki kuna mtu mmoja alikuwa yuko pale, kijana mmoja. Yeye alikuwa ni kwanza sifa yake ya mifupa yake inasemekana kwamba alikuwa ni mifupa laini, alafu alitoka kuuguza jeraha la kuvunjika mguu kwa sababu mifupa yake yeye ni laini. Kwa hiyo alitoka muda si mrefu kwenye kuuguza na ndio alikuwa sasa yuko anatoka sasa angalau sasa anaanza kufanya mazoezi. Sasa kwa bahati mbaya pikipiki kai ikamwangukia yule kijana. Kwa hiyo ni kama vile sasa unajua pikipiki ianguke afu mtu ametoka kuuguza jeraha la mfupa uliovunjika. Ni kama vile ulianza moja, alivunjika tena. Na nakumbuka yule kijana alilia sana siku hiyo. Sasa pale vijana pale wakaja juu sana na walijua yeye ndio yuko kwenye lile gari. Alijua yeye mwenyewe ndio yuko kwenye, na kijana kumbe siku nyingi walikuwa wamempania sana mabaya. Ikiwezekana wampige, maana katika tukio hilo walidhamiria vijana wampige. Wanasema huyu jamaa ni jeuri sana. Kwanza huwa hajali watu, anapita hata asalimii watu. Sasa baadaye walivyoniona mimi ndo natoka, kwa sababu vijana wananiona, baadhi yao mmoja wao akamwambia jamani huyu kijana mwacheni, huyu kijana ni mstaarabu tunamfahamu. Na huyu kijana mwacheni. Kwa hiyo baada pale ikawa ni fujo, hiyo gari ikachukua pale ikawekwa sawa. Sasa baadaye ikabidi apigwe trafiki, akaja pale. Sasa trafiki pale ilivyokuja, mimi nikachukuliwa nikapelekwa kwa pale Kitunda posti pale kwa kituo cha polisi. Kawa nikaenda kawekwa mle ndani. Trafiki akaja pale. Baadaye nikachukuliwa nikapelekwa Stakishari. Na ile gari ikawa imeletwa ikawekwa Stakishari. Sasa baadaye sasa kitu ambacho kilichokuja kufanyika huko sasa nyumbani, mimi najua kwamba tuko na wapendwa, nipata jaribu kama ile, na yeye mwenyewe ndiye aliyeruhusu. Maana yeye ndiye alikuja kusema kwamba tukamchukua mama, na nijua kwamba kama nipata kitu hicho kama wapendwa kanisani, nijua kwamba watakuwa upande wangu. Lakini kwa habari ambazo nazipata sasa wakati mke wangu amebaki huku, anasema kuna hao watendakazi, baadhi ya watendakazi na mke wake. Hasa mke wake alitoa maneno mabaya sana, maneno machafu sana ya matusi. Maana wale pikipiki bodaboda alienda pale kanisani kusema wanataka wanadai watengenezewe pikipiki zao. Kwa hiyo huyo mama alitoa matusi mabaya sana, anasema huyu kwanza sijui amevamiwa na kidney sina roho gani, amechukua gari ya mume wangu. Baadaye nikatengenezwa kesi kwamba funguo nikaiba. Maana pale tena nikatengenezwa kesi kwamba kwanza huyu ameiba funguo, amechukua gari. Kwa hiyo tena ule wema wangu ulikuwa nimeufanya haukuonekana. Kwa hiyo pale nilivyokuja kujionea kwamba kumbe unaweza kuhisi kwamba uko na wapendwa, ukahisi kwamba niko mahali sahihi, niko na watakatifu wenzangu, kwamba hata ikipatikana changamoto niko nao. Ila siku unapokuja kupata shida, Ndio utakuja kujua kwamba uko na mpendwa au uko na watu wa jinsi gani. Kwa hiyo siku hiyo karibia kanisa walinigeuka, na hata mke wangu akawa anafanya vitu ambavyo sio vizuri. Maana pia ilitokea kama ninavyokuambia, ilikuwa kuna akiba hiyo 30,000. 30,000 hiyo baadaye bado mtu kuvunjika, mke wangu alifuatwa tena, anaambiwa kwa kuharasiwa tena na watendakazi wenzangu ambao tulikuwa na mmoja. Na tena wanamuita kwa namna ya kumfokea. Kaita maana mume wako amegonga kwa mtu, nenda kachukue pesa leta mpeke hospitali. Na nakumbuka kipindi hicho pesa ilikuwa kama ninavyokuambia ndugu mtazamaji, ilikuwa ni shilingi 30 tu, na mwanangu pia alikuwa wakati huo pia alikuwa ni mgonjwa, alikuwa anaumwa. Mke wangu alichofanya akaamua kuchukua hiyo hela yote, akaamua kuwapa. Kwa hiyo ikawa kama hakuna ushirikiano tena. Ni kama vile walikuwa sasa wameshanitenga, hakuna ushirikiano. Sasa baadaye na kule wakati niko sasa pale niko na traffic, niko polisi, pia walikuja wakaniuliza unayo leseni? Nikamwambia leseni sina. Maana kumbuka pia kitu ambacho nakwambia ndugu mtazamaji ni kama vile kama ni tego fulani liliandaliwa. Maana kumbuka tumetoka kuapishwa kwamba atakayesema uongo, maana kawaida pia ilikuwa imezoea kwamba kama ukikamatwa na polisi traffic, ili ujitetee kwa haraka lazima useme una leseni. Ndivyo angalau kesi kama inaonekana kama vile angalau inapoza poza. Ukisema huna leseni maana kesi inakuwa kubwa. Sasa mimi nilichokifanya baada hayo yote kutokea, yule mtu akachukuliwa, mke wangu akatoa hiyo pesa na ikabaki katika shida, mwanangu anaumwa, katika hamna msaada wowote. Akachukua mtu akapelekwa pale Kitunda hospitali, pale kulikuwa kuna dispensary, akapata huduma ya kwanza. Baadaye akarudishwa nyumbani. Sasa mimi huku ulivyo maana yule kuna mmoja wapo ya traffic alimwambia wale watendakazi wenzangu, akamwambia hii kesi mimi naweza kaimaliza. Kama vipi tafute tu shilingi kadhaa, kama kuna kitasa aliwatajia, hii kesi nimaliza. Sasa wakati wanaondoka tu niko stakshari pale. Wakati wanaondoka sasa basi ngoja tukatafuta hiyo pesa. Maana sema mkichelewa huyu tunamweka ndani. Mkichelewa huyu tunamweka ndani. Iwaje hiyo pesa ili tuwe huyu asiweze kuingia huko sela. Kwa hiyo baadaye wale watu kumbe wao hawakuja kufanya kile kitu ambacho yule polisi aliwaambia, kumbe wao ilikuwa ni hila. Baadaye hawakufanya kile kitu, walikuja wakaenda na mambo yao ya kawaida. Kwa mimi ilipofika muda fulani wakanikamata wakaniweka mle selo, mle pale mle ndani stakshari. Nikalala mle stakshari, lakini nikiwa mle ndani usiku, wakati nimelala pale ndani na tafakari yaliyonipata katika ulimwengu wa nilisikia vicheko vya watu wanacheka. Ndipo nikatambua kwamba hili ni tego la adui zangu, yamkini wataka kunikomoa. Maana kile ni ajali ambayo nilikuwa nimetegewa, either nife mimi ama nigonge mtu, either mtu afe ili mimi nipate kifungo cha maisha. Maana aliamua kunipoteza. Yaani ninavyosema ni kama vile aliamua kunipoteza. Lakini nakumbuka huku kanisani sasa, maana yake pia naambiwa na mke wangu sasa kilichokuwa kinafuata. Wakati nipo sasa kule selo, niko huku selo. Maana Jumamosi baada ya ile ibada kuisha, kilichofuata huaga kila Jumamosi huwa tunakuwa na maandalizi, anasema ni siku ya kufukiza uvumba. Yaani unakuta yeye mtumishi na watendakazi, unakuta tunakusanyika pale kwa ajili sasa kuomba maombi ya maandalizi ya siku ya kesho ya ibada. Hasa wakati wako pale kwenye ibada watendakazi, nasikia wengine, nasikia kama ndo kama vile wanajaa roho. Anasema mmoja akaja akasema yule hatoki. Yule anamheshimu mtumishi wangu, anachukua gari lake. Mle ndani hatoki. Na kila mmoja aliongea la kwake analojua. Baadaye yule nabii anamwambia sikilizeni. Unaona? Mimi nawaambia yule ni kiburi, anisikilize. Muombeni. Sasa ndo wakati mke wangu naye kusikia vile kwamba kule mimi ndani stoki ni wa kule kule, na mke wangu naye akaa yule mtu kama huko katika jaribu mwenzio katika jaribu, afu nasikia wenzako baada ya kutia moyo wanakupa maneno kama hayo tena, yani kama wanasema kama wanaigiza kama Roho Mtakatifu anasema kwamba yule huyu kule hatoki, huyu ni kiburi ameshe mtumishi wangu. Kwa hiyo baada hapo mke wangu anasema alilia sana kiasi kwamba alianguka pale chini hana nguvu. Lakini kwa sababu mawazo yao sio mawazo ya Mungu. Yaani tena wenyewe walivyokuwa wanaviongea vilikuwa ni tofauti kabisa. Kwanza ndugu mtazamaji, nikwambie kabla hili jaribu ile ambayo nakueleza sasa hivi ambayo nimepitia hili la ajali hii, kuna kitu kwanza Mungu alitangulia kunionyesha. Ni kama ndoto ambayo nitangulia kuiona. Nilichokiona, niliona kana kwamba ninapita katikati ya wanyama wakali. Kuna mazingira fulani nilikuwa kama nilikuwa napita katikati ya wanyama. Wanyama walikuwa na hasira sana, lakini nilijiona kwamba napita salama kwenye hao wanyama. Ndio maana nilipokuja kupata hii ajali baadaye nikaja kukumbuka, ni kama Mungu aliamua kunikumbusha. Kama Mungu aliandaa mazingira fulani kwamba napita mahali ambapo ni katikati ya wanyama wakali, lakini hawatanirarua. Na sikuona kama wananirarua, japo alikuwa na hasira na mimi wala wanyama, lakini sikuona kama wamenirarua, nilipita salama. Kwa hiyo baadaye, baada ya hapo ile ibada yao kuisha, nasema mke wangu kuna mmoja mtendakazi mmoja wapo ya mke wake, mke wa mtendakazi mmoja wapo ambaye alikuwa ni linki moja ambaye alikuwa ni young prophet kama mimi, alikuja akamuinua mke wangu akawa anamtuliza, ndo alikuwa aliona kama anamfariji.
Lakini huyu mama mchungaji na wengine kama hawana habari kabisa, kama mimi sijawahi kuwa mtendakazi wa pale, hata sijawahi kufanya chochote chenye kuleta maana. Lakini Mungu alivyo, kwamba Mungu mawazo yetu sio mawazo yake. Kesho yake Jumapili jioni walikuja watendakazi kuja kunidhamini, nikatoka. Japo wao walisema kwamba huyu hatatoka kule milele, na wakanena kwa lugha wenyewe ndio Mtakatifu, lakini mimi Jumapili yake Mungu alileta niendee udhamini, nikatoka. Nilivyokuja kanisani, kiukweli katika hali ambayo sio nzuri ya huzuni nzito, na hivyo muona nilipiga magoti kabisa na kwa hali ya kuhuzunika, kusononeka, nikamwambia naomba unisamehe. Nikamwambia Baba, naomba unisamehe katika hali ambayo mimi niliona mimi ni mkosaji sana, nikaamua kuomba msamaha. Lakini baada ya pale basi kaanza sasa kesi, maanake tuliporudi nyumbani ilibidi sasa mimi nikaonane na yule mtu ambaye nimemsababishia ajali ya kuteguka tena ule mguu. Maana ilibidi tukae naye chini, nikawa nimemuomba, nikamwambia Bwana, hii kesi isiende mbali, kwa sababu ile kesi pia niamua kuachiwa mimi. Kumbuka hawa ni hii gari ni yeye mwenyewe na alikuwa ni babangu kiroho, ni mtumishi tunatumika naye siku zote, tuko naye kazi ya Mungu mpaka imefika pale, pia na mimi jasho yangu pia pale imetoka. Mifungo siku 40 mnafunga, mnamlia Mungu, lakini imetokea jaribu lile siku moja, na yeye mwenyewe pia ndiye naweza kusema ndio alikuwa chanzo. Maana kama asingekuja kutuambia kwamba amemwacha mke wake nyumbani anataka mtu akamchukue, nafikiri isingetokea. Lakini baadaye ilikuja kuonekana mimi ni mbaya na nikaachiwa ile kesi mimi mwenyewe. Hakutaka kujihusisha na chochote kile, wala kusema labda abebe sehemu ya gharama za kumhudumia yule mtu. Hiyo kitu hakuhusika kabisa. Baadaye mimi ndo nikamtafuta yule mtu ambaye amepata ajali, ikabidi nikamweleza, nikamwambia Bwana, sikiliza, mimi ndio hivi kama unavyoniona mimi sina kipato cha sana, hii kesi isiende mbali, tusifikishane mahakamani. Maana mahakamani ingefika kesi ingeonekana, ingeuliza una, maana pia pale polisi post kama ambavyo nimekwambia ndugu mtazamaji, niliulizwa una leseni, nilikataa, nikasema leseni sina. Leseni sina, na nikasema ukweli kwamba leseni sina, kwa sababu pia nikumbuka kwamba tuliambiwa kwamba ukisema uongo maana yake unaweza ukafa, kwa sababu ndio agano tulikuwa tumepewa. Na mimi nikasema kweli leseni sina. Sasa cha ajabu baadaye nilivyokuja kudhaminiwa nikarudi huku nyumbani. Baada pia gari yake kwenda yule nabii ikawa imeachiliwa. Baadaye anakuja kuniambia wewe ungesema una leseni. Na baadaye pia watendakazi wakaniambia ungesema una leseni pale hii kesi ingekuwa kubwa. Sasa mimi nikajaribu kujenga kitu kimoja, nikasema huyu ni mtumishi wa Mungu na alituletea kauli nasema Mungu amesema kwamba atakayesema uongo itapata kitu hiki. Sasa inakuwaje hapa tena ananiambia kwamba ningesema kwamba nina leseni ndio hii kesi ingekuwa kubwa. Lakini mimi nikajaribu kuangalia ni kama vile walikuwa wananichochelea kwenye upotevu zaidi, ni kama vile walikuwa hayapendi maisha yangu. Kwa sababu mimi nakumbuka kama ningesema nina leseni, kwanza ningekuwa nimesema uongo. Kwanza Mungu asingenitetea. Lakini pia wangeniuliza, polisi wangeniuliza, oh, una leseni ndio, kailete. Wangeniambia kailete. Okay, narudi nyumbani nasema naenda kuchukua leseni. Alafu nakuja nawaambia, nasema leseni haipo, imeenda wapi? Kwa hiyo ingeonekana kwamba nimewaidanganya dola. Kwa hiyo kesi ingekuwa ni mbaya zaidi, na ndio lengo lao. Walitaka mimi wanipoteze. Walijua labda nikikamata wakipata ile ajali nitasema kwamba nina leseni ili labda niteteleke, maana Mungu asingenitetea. Ningekuwa nimeshasema uongo, maana penye uongo Mungu aga hahusiki. Lakini pia polisi wangeniona muongo zaidi, wangenipeleka mahakamani, wangenifunga zaidi. Sasa nilichokifanya mimi ikabidi nikamwendea yule mhusika, nikamwambia bwana, ndugu yangu, hii kesi isiende mbali, mimi naomba niwe nikusaidie tu kukuhudumia upone hii jeraha. Maana tayari naye alikuwa ni mume mwenye familia na watoto. Sasa mimi nitajitahidi katika kile kipato kidogo ninachokipata. Maana mshahara nilikuwa napata kipindi hicho ulikuwa sio mkubwa. Kama nitakuhudumia angalau na mimi usaidie kijana mwenzako, kati na mimi naenda na mimi na familia. Maana yeye angekaza msimamo kwamba huyu atoke, huyu huku ndani asitoke. Mimi pale kwa sababu polisi wangemsikiliza yule aliyepata ile ajali, wasingenisikiza mimi. Kwa hiyo wangeniweka mle siku zote na wangefikisha mahakamani, na pia familia yangu ingehangaika na hata yeye mwenyewe pia asingepata nani chochote. Kwa hiyo kwa busara yule kijana alichokifanya basi akasema sawa, hamna neno, mimi nitawaambia tu kwamba hii kesi mimi bwana, huyu mtu msimpeleke mbali, mimi anihudumie tu. Kwa kweli tulivyoenda mahakamani kwa mara ya kwanza, asikabidi amini mahakama, sorry, sio mahakama, tulivyoenda pale sasa polisi station, tulivyorudi, maana pia tulipata tarehe ya kurudi na yule mtu. Tulivyorudi pale station, yule mtu alichukuliwa mpaka pale, alipofika pale akasema ni mimi hapa, na pia kwanza pia alivyoonekana kama vile alikuwa ameumia vibaya. Baadaye akasema mimi ninachotaka huyu mtu mimi anihudumie, sitaki kesi iende mbali. Kwa hiyo kawa ameandika maelezo yake pale kwamba amesema huyu ahudumiwe. Kwa hiyo ikabadilika ikawa ni kesi ya madai. Sasa kwa siku ya kwanza sasa, maana ilibidi huyu mtendakazi mmojawapo aende na mimi pale polisi ili kunisaidia kwenye hayo maelezo wakati tunaandikishana na huyo mtu. Maana siku tulienda, baba yake huyo kijana alikuwa amepata ajali na mke wake na yeye mwenyewe Kwamba kwa ajili ya kuweka mathibitisho. Kweli tukawa tumeandikishana pale kwamba mimi nitamlipa mtu shilingi kadhaa, lakini kwa kila mwezi nitakuwa nampa shilingi kadhaa. Maana mimi nimwambie, mimi uwezo wangu kweli sina, mshahara upata sio mkubwa. Kwa hiyo mimi uwezo wangu nitakuwa nakulipa 50,000 kwa kila mwezi ili upate tu kujitibia. Kweli mimi sina uwezo kihivyo, sina uwezo kihivyo. Lakini badala yake wale wadau wakasema hiyo hela ni ndogo, fanya angalau hata ifike laki. Mimi nikasema mimi jamani, hiyo laki mimi sina, siwezi. Ama mimi nasema ukweli, niko polisi. Sio kafikia siku ya siku unatamani nilete laki afu ikawa haipo, pia nitakuwa nimesema uongo. Sasa yule mtendakazi mwenzangu, yeye kidogo maisha yake yalikuwa yako vizuri, na pia alikuwa na gereji yake, kipindi hicho alikuwa na gereji yake pale Banana. Yeye akaniambia, wewe waambie hiyo laki tutawapa, hamna shida. Waambie tena tutawapa tena baada ya wiki mbili, waambie tutawapa 100,000. Tutawapa 100,000. Nikamwambia sasa mtumishi, unajua mimi mshahara wangu sitaweza. Uje wewe utaweza kunisaidia? Kama utaweza kunisaidia, hamna shida. Waambie tutawapa. Tutawapa. Alafu baada ya kila mwezi, wakani kila mwezi tutakuwa napewa 100,000. Kwa mimi nikajua, kwa sababu mimi nimesema uwezo wangu ni shilingi 50,000 na mwenzangu nimesema na wote wanajua. Kwa nikajua huyu alinisupport kwa kusema kwamba niwaambie nitawapa shilingi 100,000, najua kabisa yeye atanisaidia, ataniongezea. Na hiyo ndio ambayo nilikuwa najua. Na hivyo ndivyo ambavyo katika maelezo yake ni kama vile alikuwa amejicommit hivyo, na yeye katika ile atanisaidia. Basi tukaondoka pale, tukawa tumeandisha katika maandishi. Sasa imefika sasa ule muda baada kutoka pale polisi Stakishari, imefika sasa baada ya zile wiki mbili hizo zilizopita, yule mke yule jamaa alikuwa amepata ile ajali, akawahi kwenda kule na mjomba wake yule jamaa akawahi kwenda pale polisi. Sasa mimi ilipofika ile siku ni mimi na mimi nikawahi kwenda pale kwenye ofisi ya huyo mtumishi, nikamwambia mtumishi wa Mungu, nimekuja leo ndio ile siku, maana uliambia ni tuandike ndani ya wiki mbili, maana mimi nijua wiki mbili sitapata hela yoyote, maana hata mshahara wenyewe utakuwa bado. Kwa hivyo nilimwambia waambie ndani ya wiki mbili tutawapa hela, nikajua yeye ndiye anayetoa hiyo hela ili tuwape. Nikajua labda amejitolea kunisaidia. Hata siku ndo napita pale ofisini kwake Banana, namwambia mtumishi, nimekuja leo ndo ile siku ya kwenda kule Stakishari. Na wale watu wameshawahi kule, kwa mimi nimepita hapa, unipe basi hiyo hela ili tukawape, maana tayari siku ulisema kwamba wiki mbili waje watachukua ile hela. Kwa kweli ndugu mtazamaji, sikuamini macho yangu na masikio yangu. Yule mtendakazi mwenzangu tena ambaye tulikuwa tunasema naye mpendwa, tuko naye tunahubiri tena madhabahu moja, kiukweli alinigeuka na akanikataa. Akasema mimi sijakuahidi chochote. Mimi nikwambia uje uchukue hela, sijasema mimi uje uchukue hela. Mimi sina hela, wewe naomba utoke, nenda tu, ondoka. Yaani alinifukuza, alifanya kunifukuza. Lakini baadaye nikuja kugundua yule nabii ni kama maana alikuwa anapambana sana maisha yangu. Kwa sababu nakwambia ni kama yeye ndio alimwambia aniache hivyo. Yaani kama ni kesi ambayo alikuwa amenitengenezea mbaya sana, ila Mungu ni Mungu siku zote. Mawazo ya mwanadamu sio ya Mungu. Nasema ni yeye ndiye alisababisha kumwambia, kama alipata ushawishi wa nabii kwamba aniache katika ile aibu, inaonekana kwamba mimi nimeahidi kitu ambacho tena nimesema uongo polisi, asinisaidie. Maana kuna kijana mmoja ambaye baadaye nilivyokuja nikawa naenda kwa yule huyu jamaa ambaye alipata ajali, alikuwa ananisindikiza kama shahidi yangu. Nilivyokuwa nampelekea hiyo pesa, maana baadaye niliamua kumuomba kwamba hiyo kesi sasa tusio tunaenda pale polisi kila wakati, bali tu tunaenda pale nyumbani kwake tufanye naye hizo, nipate hiyo pesa nampeleka pale nyumbani kwake ili na tuna saini, ili mwisho wa siku ikiisha lile deni turudi sasa polisi atoe maelezo, bwana jamani, huyu mtu kamaliza, kwa mimi nafuta kesi. Sasa wakati na huyo kijana ambaye tulikuwa tunaenda naye mwingine kunisaidia, huyo nabii alikuwa anamuita kijana, anambia wewe unamsaidia wa nini? Achana naye. Kwa nini unamsaidia? Sasa yeye kijana ndo akawa anakuja anaeleza, anambia bwana yule jamaa alinifuata, akamwambia mtumishi nabii, akamwambia hivi, kwa nini unamsaidia? Kwani ndugu yako yeye, achana naye. Lakini mimi nikamwambia mimi msimamo wangu, yale moyo wangu jinsi unavyonituma mimi niko tayari kumsaidia mwanadamu mwenzangu. Yaani mimi ninavyonituma mimi niko tayari kumsaidia mtu yoyote, yani sitaki kumtendea mtu yoyote ubaya. Kwa hiyo yeye sio katika msimamo wake, na akaendelea kunisindikiza kwa kama shahidi. Na mkumbuka, Mungu ambariki sana yule kijana. Sasa huyu mtendakazi mwenzangu huyu baada kunifukuza, baada ya kunikataa na kunisaliti, akaniambia kwamba hakuniahidi chochote. Sasa mimi baada ya kutoka pale, hata kama ungekuwa ndugu mtazamaji, ungefanyaje? Tayari pale umeshaandikishana maandishi polisi na mbele ya polisi kwamba siku kadhaa nitaleta pesa. Alafu siku hiyo inafika, ni afadhali basi ningejua kwamba hiyo pesa hamna, ningewahi mapema, yamkini mimi ningeenda polisi niwaeleze, jamani, nilikuwa nimekusudia kesho ndio siku yenyewe, leo nimekosa. Labda ningeenda mapema kabla watu hawajaenda pale. Sasa ndo watu wamekaa pale wanasubiria kwamba mtu anakuja pesa hamna. Lakini namshukuru Mungu aliyeniwezesha kuwa na hekima, aliyenipa hekima kwenye ufahamu wangu.
Maana linijia wazo, naweza kusema labda ni Mungu pia aliweza kuniwezesha kunisaidia. Linijia wazo ile wazo likaniambia hivi kwamba sasa hivi tunachotakiwa wewe usiende tena stakshari pale polisi. Wewe rudi kwa yule muhusika aliyepata ajali. Wazo likanituma nirudi kwa muhusika aliyepata ajali. Niende nimueleze ukweli. Naambie ndugu yangu sikiliza. Kweli siku ya leo iliandikwa kuwa ni siku ya kupeleka pesa. Lakini mimi sikuahidi, ni mwenzangu ndiye alinichochea kwamba niseme hicho kitu na yeye nikijua kwamba atanisaidia, na ndivyo alivyosema.
Promover TV, a home of testimonies.